Rudisha mshindo nyuma. Hilo ndilo somo letu la jioni, kurudisha mshindo nyuma.
Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda.
Jana tulijifunza, jioni ya jana tulijifunza habari nyingi, hususani juu ya habari ya mwanamume mmoja anaitwa Samson. Tukaangalia sana juu ya habari ya Samsoni, lakini mwisho, kwa sababu somo letu lilikuwa linaendelea, tukakomea mahali kwamba mwanaume huyu Samsoni alipokea nguvu baada ya kuwa Wafilisti wamemkabili, akapokea nguvu, naye kamba zikakatika, kamba zikakatika, na tayari kwa kuwakabili Wafilisti ambao Biblia inatoa sababu za kuamua kuwakabili Wafilisti, na sababu ilikuwa ni mwanamke. Na ndio maana nikasema nikawaambia mwanamke, wewe unayemuona ni mbaya, kwa mwenzio ni nani? Ni baby. Ni nani? Ni baby. Yaani ukimwangalia unamwona, unajua kuna wanawake akiwa anacheka ni kama vile anapiga chafya. Lakini mwenzio akiona hiyo hiyo, jamani, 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 nimepata. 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 Wewe ukimuona unamuona hafai, lakini mume wake akimuona anaona huyu ndiye kibajangolo. Haleluya. Anasema huyu ndiye nani? Kibajangolo. Samsoni sio tu kwa sababu ya hasira ya kufungwa, sio tu kwa sababu ya hasira ya kufungwa ndio maana anaamua kwenda kuwapiga Wafilisti, isipokuwa alikuwa na uchungu wa mwanamke. Unajua, niongelee hapo kabla ya kufika kwenye mshindo nyuma, niongelee hapo. Najaribu kufikiria mambo kadhaa. Unajua mwanamke ili upendwe, anaambiwa na mkwe wake, yupo mwenzie ni mdogo wa huyu, tena ni mzuri kuliko huyo, maana yule wa kwako tumempa rafiki yako, wa yule uliyemhitaji tumempa rafiki yako, kwa hiyo tunatamani umchukue huyu. Samsoni akasema hapana. Kuna wanawake hapa ukimwona ni mzuri lakini hafai. Kama una mwanamke hapo pembeni, mgeukie, hata kama ni mwanamke mwenzio, muulize, wewe unafaa? Ziko sifa zinazosababisha mwanamke uendelee kupendwa. Wanawake oye! Ziko sifa. Kisoma katika kitabu cha Ruti sura ya 3 aya ya 3, kuna kamama kamoja kanaitwa Ruti, kanaambiwa na mkwe wake, unamtaka Boazi. Yuko hapo mbele mtu anaitwa Boazi, unamtaka? Anasema, sasa sikiliza, ninakupa siri. Huyu mama alikuwa ni mjasiriamali. Mwambie jirani yako, wapo wa mama wajasiriamali. Anamwambia siri ya urembo ni hii. Ruti sura ya 3 aya ya 3. Anasema basi wewe oga, jipake mafuta. Haleluya. Fanya nini? Oga. Mwambie mama aliyoko hapo pembeni, oga. Oga. Kisha jipake mafuta. Jipake mafuta, jivike mavazi yako. Unayetaka kupendeza na mwanaume ili aendelee kubaki kama Samsoni, ni wewe uoge. Sio unatembea na makaputura hapa. Tembea tembea tu mwanaume. Oga. Haleluya. Alafu kawaida haitakiwi mwanamke ukifuta jasho.
Unapenga. Mwanamke anafuta jasho hivi. Yaani unafuta jasho kama vile hutaki. Unabonyeza bonyeza. Oga kisha jipake mafuta. Na nyinyi wanaume leteni mafuta. Wanawake hapo wanajipaka mafuta, ukipishana naye unasikia ananuka bamia. Kumbe ni mafuta ya kukangia viungo yaliyobaki. Sikia mama ananuka sambusa. Tikise mwanamke aliyoko pembeni, naona ananuka sambusa. Oga kisha ufanye nini? Ujipake mafuta. Oga ujipake mafuta, alafu vaa vizuri utokeleze. Haleluya. Hata mwendo unabadili, unatembea kwa pozi, au sio? Wewe unaenda wapi? Shambani? Tembea kwa pozi. Oga alafu ujipake nini? Kama kuna kaperfume pembeni, beba, jinyunyuzie. Yaani ukipita mtu, jamani, nini hiki tena? Haleluya. Oga, jipake mafuta. Haleluya. Ndio maana nikaendelea kufuatilia sifa zinazosababisha mwanamume aendelee kubaki. Lakini sifa nyingine ni hii. Unajua ndio maana wakina mama, wanaume wanaenda wanachukuliwa na vimalaya. Ziko sababu nyingi. Ziko sababu nyingi. Unajua vimalaya vina njia. Wakina mama mtaendelea kupoteza wanaume. Hata ukioga, kumbuka kutengeneza usafi ndani ya nyumba. Mle ndani sio unapoingia tu hodi ya kwanza eti kwa sababu uko kijijini unakutana na mavi ya mtoto. Yaani hodi karibu mavi ya mtoto. Ukipiga hatua kuingia ndani, sahani, bakuli. Ukienda kukaa, baba ametengeneza kakochi kake, ukikalia mtoto ameweka mtorufu. Unataka uendelee kupendwa, utasubiri sana. Vitanda vitandikwe, maana Biblia inasema vimalaya vina namna yake, vina lugha nzuri, vinatandika vitanda. Na ndio maana hey, jamani, haleluya. Angalia katika Mithali sura ya 7 aya ya 15 hadi ya 18. Ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Ako kamalaya kanasema, nami nimekuona jamani, baby, nimekuona. Nimekuona. Wewe si umeshindwa kufanya usafi. Sasa kenyewe kamemuona mume wako, kanamkimbilia haraka. Nilikuona nikaona nikulaki. Nikulaki. Na unajua vimalaya kakifika tu cha kwanza, kama unajifanya una koti, kana kuvua koti. Jamani baby, umechoka. Unavuliwa na koti wakati huo unapapaswa. Wewe. Nikaona nikulaki. Kisha kamalaya kanakwambia, nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Yani unajua matandiko, kuna shuka zinaandikwa I love you. Daudi katika Samueli wa pili 12:20. Maana wanaume naona kama vile mnaona nawageukia. Hata nyie ogeni, tuoge. Haleluya, tuoge. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili na mavazi yake. Tuoge. Anakutana na mwanaume akinyenyua mkono hivi ni kama vile amwagiwa chaki. Mshindo nyuma ni nini? Wako wapi? Anayejua maana ya mshindo nyuma? Maana linaweza likaonekana kama tusi kwa watu. Nataka lipate fasiri. Nini maana ya mshindo nyuma? Pastor Pinieli.
Ni mrejesho.
Mrejesho. Feedback. Inaitwa mshindo. Sasa mwambie vizuri jirani yako, Rudisha mshindo nyuma. Hilo ndilo somo letu la jioni, kurudisha mshindo nyuma. Ukiagizwa kufanya jambo fulani, tunategemea kuwa utarudisha mshindo nyuma. Ikiwa wewe ni wakili mwaminifu, Bwana anasubiria mshindo nyuma, kwamba umepewa hili ni duka, unauza duka la mwenye naye anasubiri mshindo nyuma. Na hata hapa pasta alichokuwa anafundisha ni watu waweze kurudisha mshindo nyuma, kurudisha mshindo nyuma. Na hili somo tutakuwa na vitu vingi vitapita hapa katikati, lakini mwisho tunachotaka ni mshindo nyuma. Kwa najua baada ya mwaka mzima Bwana amekupa uhai, Bwana amekupa uzima, amekunusuru na ajali, amekunusuru na haya na yale. Bwana anasubiri mshindo nyuma.